Na tukisonga mbele ni kuwa Rais Uhuru Kenyatta amesisitiza kuwa serikali yake iko imara katika kupambana na ufisadi miongoni mwa viongozi wanaoiba pesa za umma.
Akizungumza Mwea alipozindua mradi wa ununuzi wa mpunga na serikali kutoka wakulima, rais amewataka viongozi wazingatie maendeleo badala ya siasa za uchochezi. Mwanahabari wetu Melita Oletenges ana taarifa hiyo.
Anapojiunga nasi.
Rais Uhuru Kenyatta hii leo amezindua mpango wa serikali wa kununua mpunga kutoka kwa wakulima. Serikali imetoa shilingi milioni 500 kufaulisha mpango huo.
Na hiyo mchele ambaye Kenya National Trading Corporation itakuwa inanunua, tumesema bei ya mkulima ambaye mkulima atakuwa analipwa, na nataka tusikizane, bei ya padi iwe shilingi 85 shillings per kilo.
Bei ukaongeza, wale wanapeleka maziwa sasa kwa New KCC wanalipwa 33 shillings, na tumeambia cooperatives wale wanadeliver hiyo maziwa lazima muongezee hiyo bei kwa mkulima yule anauza kwa New KCC.
Rais vile vile aliwasuta viongozi wanaompinga huku akipigia debe uhusiano wake na kinara wa ODM Raila Odinga.
Hata kama tumeshindana, mimi sihami Kenya, Raila hahami Kenya. Sasa haja ya kupigana kila miaka 5 ni ya nini? Lakini wengine wanazunguka wakiconfuse wananchi, sijui hii, sijui ni siasa gani. Kwa sasa ni nini? Kazi.
Na vipi kuhusu jinamizi la ufisadi?
Sasa kutoka na kwenda mbele, wewe ukienda kufanya mambo hayo ushikwe, usianze kusema oh, sasa sijui sisi watu ya ni nini, sijui hapa kama ma MCA wako area mko huko, muwe chonjo, kuwa chonjo. Unaona yale yanafanyika kwingine huko na huko na huku.
Kwa mara nyingine tena, Rais Uhuru Kenyatta amewasuta viongozi wanaojihusisha na ufisadi huku akiwaonya kuwa ukiona mwenzako ananyolewa chako kitie maji. Melita Oletenges, NTV, nikiwa Mwea, kaunti ya Kirinyaga.